Athari za El Nino kugharimu bilioni 986.
Ndio.
Ukarabati uharibifu kimbunga Hidaya bilioni 84. Barabara Dar es Salaam Lindi Mtwara kujengwa upya. Ujenzi yaja na bajeti ya shilingi trilioni 1.7, vipaumbele 9. Haya ni baadhi ya mambo aliyoyamwaga Innocent Bashungwa jana.
Kwa hiyo ile Lindi Dar es Salaam ni inajengwa upya, wanaifumua yote.
Inajengwa upya hii. Imeonekana kama
Tena.
Yani ubora wake umepungua.
teketeke sana, inashindwa kuhimili mikiki mikiki.
Okay.
Ai bwana nani, wakati pia watu wanalia na miundombinu nini na nini bwana nani, Wanging'ombe wao wanatamba na miundombinu. Ni moja kati ya wilaya ambayo
Wanging'ombe.
Ndio.
inaingilika, inatokeka, yani kila
Inafikika kirahisi.
Na wako tayari kabisa kwa ajili ya kupokea wawekezaji wengi tu, lakini vile vile magari makubwa ambayo yatakuwa yanatoa mali ghafi kutokea Wanging'ombe kupeleka maeneo tofauti tofauti, hususan kwenye yale mazao ambayo wao wanayalima ikiwemo mazao ya mbao, parachichi na mengineyo.
sehemu unapita barabara iko vizuri. Yes kabisa.
Okay.
Ndio Wanging'ombe
Kwa hiyo ikinyesha kule hamna shida.
labda itakuwa ni baadhi ya maeneo machache sana kutokana na namna jinsi ambavyo mvua yenyewe imenyesha.
Lakini kwenye zile barabara kuu zile ambazo wanazitegemea zaidi katika
Mambo ni safi kabisa.
Ndio.
kupitisha magari makubwa, wala
Ziko vizuri.
Ile ya Twahumba Igwachanya.
hiyo sasa hivi fresh.
Safi kabisa, inaendelea kujengwa lakini inapitika muda wote na saa yote.
Si tuliipita jana eh?
Yes. Mimi nakwambia moja kati ya sifa kubwa ambayo moja kwa moja inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba hiyo sehemu ni salama katika masuala ya kimiundombinu hususan barabara.
Ndio.
Unapotaka kwenda mnaanza kujadiliana na abiria kwamba eti jamani, mnapenda tupite njia gani?
Ndio. Tupite wapi? Yeah.
Unaweza ukahoji hivyo kwenye maeneo mengine kwamba tupite njia gani?
Lupembe, Lupembe.
Njia ni moja tu.